Sasa hivi tu.
过分自信就会变成自大。
Unafikiria ujinga. Na baadaye sentence hiyo siishapita. Useme basi. Unapenda?
怀疑这个唐
Ni vyema kumuhisi Tang Chun.
下流
Akaambia umeshamuhisi Yang Dafu kitu kibaya. Wewe ni mjinga ujue. Au wewe unataka kujua nawezaje kukumisi?
的话，就
Kaambia kama unataka, kama hutaki kufa achana wewe ujinga. Sawa basi umeshinda. Wanamuita Yitaka. Akamsogelea binti.
有心事啊？
Mimi nina moyo sasa na kusikiliza.
公事。
Akaambia mimi nitafikiria yote. Hili ni jambo ambalo utakiwa kulijua. Ambia nini? Jambo zuri. Napenda kusikiliza sasa.
我在想，扶桑浪人
Nafikiria kuhusiana na kifo cha Fu Sangrong.
哪儿似曾相
Inaonekana kama vile tuliwahi kukutana kabla.
教的地下钱庄打铜狮王那次，
Akamweleza siku ambayo alikutana. Akamwambia hao
一样在最危急的时
mtu ni yule yule katika mambo mawili tofauti.
那个人
Mtu yule yule.
候，同一个人，
Akaambia ni kweli kabisa. Mtu ni huyo huyo, lakini matukio ni mawili tofauti.
下米还有柳生雄太的尸体而已。
跟铜狮王那次 一 样的，
Ambia ni kweli kabisa, na mimi nilikuwa hivyo hivyo. Kitu kinachonishangaza ni kwamba kama umetumika watu wawili tofauti, huyu mtu kwa nini imekuwa tofauti na mara ya kwanza ilivyokuwa?
是一。如果他们真是一个人的话，
Au kweli ni mtu mmoja?
你就要小心了。
Sasa inabidi uwe makini. Kwa nini uwe makini?
为什么要跟着我呀？
Sasa kwa nini ulinifuatilia?
图啊！
Kuna shida gani hapa? Anaambia kwa sababu huyu mtu ni
偷偷笑，
mtu ambaye kwa siri anakupenda wewe.
无聊了。
Acha kuniboa. Ngoja basi, ngoja. Likacheka.
自己很自信的吗？
Ha? Hauna uhakika juu yako wewe mwenyewe.
照你这么说的时候，在孙家铺也是这个人偷偷喜欢我。
Akaambia hicho ndo kitu ulichosema. Labda pengine utakuwa unamwongelea sana Jembao.
多年，真不好。
Akaambia zaidi ya hivyo, mtu kakufuatilia kwa zaidi ya miaka 20.
手，
Akaambia mtu ni evil master. Sijui kusudio lake ni lipi. Na hichi ni kitu hatari sana.
想千丝万缕的关。
Huyu mtu inaonekana kama kweli ananipenda.
回聚贤山庄，就是对
Rudi Yinsan Villa, na hii ni siri ambayo itakuwa rahisi sana kwako kuipata. Kwa hiyo tunaweza kufanya hivyo. Akamwambia ndio. Jamani ni mbaya. Nini?
严大真的可以
Yaani Dafu. Kweli kuna kitu ambacho sio sahihi. Kaambia shh.
的去跟。
Kweli umeenda kumfuatilia? Si wewe ulisema.
去跟踪严大夫的？
Wewe ulimwambia Tang Chun amfuatilie Dafu. Saa hizi unamwambia kweli alienda kumfuatilia.
严大夫真的跟 教
Ambia sikiliza. Jamani, mimi nimemfuatilia Dafu.
怎么了？
Ambia nini kimetokea? Akawaeleza kilichotokea kwamba Yan Dafu kule anakokwenda kuna sehemu ambayo sio kuchuma dawa. Boya, sogeza mkono.
严大夫曾经说过，瘴气必
Dr. Yan hizo dawa ambazo alizichukua kisiwani alikuja nazo hapa, si ndio?
就在这儿，
Hapa yuko peke yake na kuna kitu anafanya.
鬼鬼祟祟的来，好几个
Ambaye anakuja hapa mara nyingi na anapoteza masaa mengi sana hapa.
那倒没有，
Umeelewa alichokuwa anakifanya? Akamwambia ila tu inaonekana kuna kitu kikubwa kiko hapa, kama begi fulani kubwa liko sehemu hii.
都会另拿去。
Sijui hata ni kitu gani ambacho anafanya.
罢了，只要
Anaambia inahisi kuna siri nyingine ambayo inatakiwa kujulikana.
该不会把我的行踪？
Sio kwamba jamaa atakuwa anateseka kweli na kitu fulani. Akaambia hamna kitu kigumu kusema. Wewe tuambie tu. Tutaweza kuamini kama umeelewa. Mara dokta anatoka. Wanamuita Dr. Yan Dafu. Kamaliza kitu chake alichokuwa anafanya pale, anatoka ili kuondoka. Yan Dafu.
这个严大，
Ambaye dokta huyu
他肯定是在这，然后
nafikiri kwamba lazima kuna mtu kamfungia hapa. Na kila siku anakuja kumkumbatia. Akamwambia Yan Dafu sio mtu aina hiyo, wewe fala.
他就这样。
Wewe hujali kuhusu yeye.
不是这样的人。
Akamwambia najali sana sababu yeye ni mtu mwema. Sasa
哎，
ana mawenge huyu.
进去看看呗。
Haya, nenda ini tukatone tukaangalie ndani. Wakaamua kuja huku ndani kwenda kuangalia kwamba Yan Dafu anaficha nini. Huku ndani kuna nini? Walipozama nakuta kuna mishumaa iko hapa. Yan Dafu. Mara nini wewe kelele? Kuja kugeuza macho hawaamini. He? Mnamkumbuka huyu eh? Huyu mgonjwa huyu.
这到底是人还？
Huyu ni mtu au maiti?
不妻子
Vipi kuhusiana na hii kapo kubwa?
Wewe nini?
气氛太紧张，开个玩。
Nafikiri kwamba ni kitu ambacho aliamua kukifanya. Acha utani wewe. Utani wa kipuzi hatutaki. Mistangi ikabidi asogee kuja kuangalia kwamba ni binadamu kafa au yuko hai.
我之后
Anaambia baada ya jamaa kuwa green alimuua huyu binti inaonekana.
没有呼吸，
Lakini huyu binti hahemi.
也死了。
Na ni ajabu kidogo. Kama ni mtu ambaye yuko hai ni ajabu.
他们
Lakini kama amekufa pia ni ajabu.
的风韵犹存。
Sababu sio kawaida ambayo ushangai.
哎，能不能干净？
Hebu funga mdomo wako kama hujui cha kusema wewe.
哎，懂我是吧？
Unanijua vizuri na unanielewa sana.
别装，
Mimi sio mtu wa kupretend, niko wazi yani.
他死是死，
Na maanisha kwamba binti alikufa. Ina maana hamumkumbuki mtoto wa kike.
全部
Hajalala hapa amekufa.
非但如此，但是
Kwa ina maana yani Dafu anafanya nini sasa? Anamfanya nini huyu marehemu kila siku? Kwa nini kamuhifadhi hapa?
上次至今可能没有腐烂。
Mara ya mwisho huyu mwanamke, mara ya mwisho tangu tumefanya hivyo mpaka sasa hivi mwili wake utakuwa umeoza. Hii kuna conclusion hapa.
肯定不是
Yaani Dafu lazima atakuwa amepata dawa ya kumfanya huyu mwanamke asimame.
下来
Yaani ya kuweka uwezo wake wa dawa kwa huyu mwanamke mpaka huyu mwanamke atakaposimama.
太了吧？
Na hichi ni kitu cha kawaida kwa wanasayansi.
啊不，
Hucheza na vitu vya hatari hatari.
肯定 是太。
Sababu yeye ni mwanasayansi na anampenda huyu mwanamke.
一啊，
Kaambia wewe mjinga, acha ujinga. Kaambia ngoja nimalizie sasa. Okay.
好了，你们别吵了。
Sasa msipige kelele.
原因的话，
Kama tunataka kujua sababu, inabidi tufunge midomo na mimi nitachunguza. Mara ya Dafu anaingia.
干什么？
Nyinyi mnafanya nini hapa? Oho.
对不起，严大夫，好好说嘛。
Samahani, samahani Dr. Yani. Kuna kitu nilitaka kusema.
原来我们绝对
Ndio Dr. Yani. Kamwe atasema chochote wala ataweza kucheza na mwili wake.
说
谁让你们进来？
Nani alikwambia uje? Kaambia ni huyu. Yan Dafu hakutaka kuleta ubishi mwingi. Akakubali kukaa nao kwa maongezi ya kawaida.
一个个都那么冲动，动不动就拔刀拔
Sasa hapa inabidi twende kidogo kidogo, mmoja baada ya mwingine.
道理讲沟通。
Maana yake kila kitu kitaenda sawa.
哎呀，
Tufanye communication. Communication bado unaongea hivyo?
是吧？
Ha?
我们严大夫大人有大量，不跟你计较。
Tena usifikiri mimi najali kuhusu wewe, mimi sijali kuhusu wewe hata kidogo.
大夫严重了，
Basi sawa, basi tusiongee vitu kama hivyo.
我们不处就。
Tusije tukamuudhi Dr. Yan Dafu.
你
Tupate ukweli. Kamba ulijuaje?
前两天一大哥，
Nimwambia kaka yangu siku mbili zilizopita kwamba kuna kitu cha ajabu kuhusu wewe.
是英雄，
Inaonekana kama bado siwezi kupata nafasi ya kuwaficha nyie.
是在消遣唐小妹而已。
哦，
Mimi ni kwamba nilikuwa nacheza na Tang Xiaomei.
就明白。
Baada ya kuwa nacheza naye ndo nikagundua kwamba kuna kitu kinaendelea kwako.
哎呀，嫂怎么？
Ai, Dr. Yani, hebu tuambie kabisa kwamba situation ikoje? Nini ambacho unakifanya?
应该告诉你们了。
Ambe bora ningewaambieni mapema. Dr. Yan Dafu ilibidi awaambie. Siku ile alitakiwa kuuzika mwili wa yule mwanamke baada ya yule mwanamke kuonekana amekufa.
当日
Mimi nilimuua Yinjing siku ile ile.
我痛不欲生，
Nikawa naona kabisa kwamba naweza nikashindwa kuishi sababu ni mwanamke ambaye nilimpenda.
在黄泉路上，
Nikawa natengeneza nafasi ya kuhakikisha kwamba yani siku ile baada ya kumuua nikawa natengeneza nafasi ya kumzika. Nilimweka katika hii sehemu na kuni, nikazungusha ili kuchoma moto, yani kuchoma moto mwili wa binti. Lakini bahati mbaya nikawa nausogelea sana ule mwili. Mimi mwenyewe sikupanga kuishi, maana kama ni bila huyo mwanamke siwezi kuishi. Kwa hiyo nikawa nataka nifie pale. Nikasogelea ule mwili, nikaenda kwa ajili ya kumbusu, nikambusu marehemu. Muona mambo hayo? Yan Dafu anasema alisogelea si kumbusu marehemu kama kumuaga, lakini yeye mwenyewe hakuwa na mpango wa kuendelea kuishi. Alikuwa anajisikia vibaya sana. Kachoma moto huku na huku, alafu na yeye akalala pembeni ya mwanamke. Lakini katika wakati huo kuna yani nilisaidiwa. Kuna mtu alinisaidia. Anaongea bwana Dr. Yan Dafu. Ule moto na kuni. Wewe unafanya nini? Huyu ndo alimsaidia. Huyo mtu akamsaidia Dr. Yan Dafu. Anasema kwa kifupi, huyo mtu alikuwa mgonjwa wangu ambaye aliteseka muda mrefu sana.
是我的病人，他只剩下不足。
Baada ya kuona kwamba mimi nataka kufanya kitu kama kile, ndio akawa amenisaidia.
没想到，
Sikutegemea. Leo ni miaka 5 huyo mtu amekuja kunisaidia.
不但仍在世上，而且还救了我。
Alinisaidia na akanipa njia ya kufanya kitu. Ndipo nikaipata hii sehemu.
Dr. Yan Dafu anasema nilipata hii sehemu, nikawa nimeingia huku. Katika sehemu hii ilikuwa ni Royal Coffins, wao wanaita hivyo. Dr. Yan Dafu anatoa maelezo namna gani alianza kugundua kwamba ana uwezo wa kumhifadhi binti na ana uwezo wa kufanya kitu kizuri kwa ajili ya mtoto wa kike. Anaweza akamwamsha. Sababu yeye ni daktari. Kwa sababu alishapewa njia, alikuja huku, anatoa heshima kwa marehemu. Yeye ni daktari, anafanya uchunguzi. Kuna kitu kiko hapa mdomoni hichi. Umekiona hichi? Alikwenda akakichukua. Baada ya hapo akakileta kwa marehemu wake yeye ambaye ni huyu binti. Akamwekea pale mdomoni kwamba huyu atakuwepo hapa hapa, na kwa hiyo kwamba amekufa kweli, ambao naongea ujinga,
将起死回生术传
受益匪浅，
ila kuna benefit kubwa sana.
并不一定是真的死。
Huyu ni mtu ambaye alionekana amekufa.
我知道了，虽然他外呼吸断了，但其实内呼
Najua. Mara kwanza nikafikiri kwamba pumzi yake ilishaharibika kabisa.
会断定这个人只要
Lakini nilipompima kulikuwa kuna kitu cha ajabu ambacho nakiona ndani yake.
升级
Kwa hiyo inawezekana kama unaweza kumsaidia. Akamwambia Tang Girl, una kipaji sana.
你便了然。
Yaani ni kitu kidogo tu nimeelezea, lakini umejua kila kitu. Akaambia mimi naelewa kila neno lako moja ambalo unaliongea Dr.
你妻子明明都死了几百斩茶。
Lakini mke wako kama ameshakufa, kwa nini?
保持人的身不变，
Ambaye sikiliza, kwa kuwa mwili wake unaweza kusaidika, ukahifadhika. Ndio hichi nimeamua kukifanya.
不至于腐化。
Kwa hiyo si kwamba basi inatosha.
老爷，我资质不高，但容我再问你妻子。
Nisamee bwana. Unajua umenisaidia, alafu sasa si tulisababisha mkeo akafa huyu, kama ndo unamuita mkeo kwa sasa.
是这样。如果从内呼吸的角度来说，我们还有一
Lakini ilikuwa ni shida yake.
每个人
Sisi tunachotaka ni kubadilisha, yani kumbadilisha.